Baba, asante kwa ajili ya muda huu umefika, kwa ajili ya kulisikiliza neno lako. Muda umefika. Mungu, fungua fahamu zetu, akili zetu, tunapoenda kulisikia neno lako likajae ndani ya nafsi zetu na roho zetu zikashibe. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tunaendelea na somo letu la nini? La hatua. Tulianza na kipengee kinachosema don't give up, si ndio? Wiki iliyopita tukaingia kwenye kipengee kinasema msamaha, forgiveness. Wangapi wameweza kusamehe? Na wangapi wamewatamkia maadui zao kabisa kwa kuambia nimekusamehe? Na wangapi mmetamka kimoyomoyo? Umeshindwa kumpigia simu? Fanya hivi, mpigie simu mwambie nimekusamehe. Ukiona unashindwa kumpigia, ujue bado inabidi niongeze dozi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaingia kwenye kipengele cha tatu kinaitwa love, upendo. Wakati mama mchungaji ananiita akaanza kuniambia maneno. Sasa sijui ule ni upendo ama ananitengeneza, baadaye kuna request inakuja. Mama Aija anasema all of the above. Andika love. Upendo ni dawa ya nafsi yako. Upendo hauchagui. Upendo hausudu mabaya. Upendo huzidi yote. Anayetoa upendo ni kama mtu anayekunywa dawa kwa ajili ya nafsi yake. Mtu mwenye upendo huwezi kumkuta ana hasira. Mtu mwenye upendo huwezi kumkuta ana wivu. Mtu mwenye upendo huwezi kumkuta ana ugomvi. Yakobo anasema palipo na wivu, ubinafsi, ugomvi, hapo sio sehemu salama. Yakobo anaandika anasema. Ila Paulo anaandika kwenye Wakorintho anasema upendo unazidi yote. Unajua kusema ninampenda mtu ni kitu rahisi, lakini kukipractice iko kitu sio kitu kirahisi. Mungu akasema kwenye Yohana 3:16, andika Yohana 3:16. Kwa maana, ni kwa maana tuseme wote, kwa maana jinsi hii, for God so loved the what? The what? Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna vitu vingi Mungu anasema kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda. Manake mpaka kinafika kipindi cha kupenda, kuna kipindi Mungu alikuwa hapendi. Nikisema ninampenda Beatrice, sasa hivi kuna sababu iliyonipelekea nimpende Beatrice.
Na kuna vitu vinawezekana vilikuwepo mwanzoni kwa Beatrice vilisababisha nisimpende. Upendo wowote una kitu kinachovuta uweze kupenda. Na wanadamu tunapenda tunapoona tunafanyiwa mazuri na sio mabaya. Lakini nataka nikwambie, ukipenda kwa sababu ya mazuri, umeona mazuri kwa mtu, hausogei. Sio wewe, sio yeye, hausogei. Ila ukitenda tofauti, ukapenda na mabaya yake, ukapenda na jinsi alivyo, kuna hatua unaweza ukasogea zaidi. Wengi tunataka tukipenda na sisi tufanye nini? Tupendwe. Tunasema it's a two-way traffic. When I love you, you should love me back. This guy is not loving me because I'm always there for him. I'm always provide time for him. But this guy is too much busy. Turudi nyumbani. Lakini Mungu anasema hivi, Mungu akaupenda ulimwengu. Huo ulimwengu anaopenda Mungu, ndani yake kuna wenye dhambi, ndani yake kuna wauaji, ndani yake kuna wezi, ndani yake kuna wabakaji. Mungu hakumpenda mtu, alipenda ulimwengu wote. Kilikuwa ni kipimo cha juu sana Mungu kupractice kitu anachojisikia ndani yake kama ni cha kweli ama sio cha kweli. Ngoja niseme kwa dada. Ukitaka kupractice upendo wa dada, wa mama zibeni masikio na wa baba. Yule rafiki yako aliyekuchukulia bwana wako, nenda mpende. Mmegoma. So God loved the world. So he give what? His begotten son. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu hakuwapenda walokole. Mungu hakuwapenda Wakristo. Mungu hakuwapenda wanaoshika sheria zake. Mungu aliwapenda majambazi. Mungu aliwapenda wanaobaka. Mungu aliwapenda wabaya. Wapi una practice upendo? Kwa baba yako? Unasema unapenda? Huo sio upendo. Yule aliyekuibia, yule aliyesababisha ufukuzwe kazi, yule aliyesababisha ufilisike, Mungu anasema mpende. Yule jamaa ambaye akiamka asubuhi lazima kupige makofi matatu, Mungu anakuambia mpende. So God loved the world. Mungu aliupenda ulimwengu. Kwenye kupenda, kitu cha kwanza, andika, upendo wa kweli una demand kutoa. The true love demand sacrifice, demand giving. The true love. Mtu anayesema anakupenda, lazima tuone anatoa. Hakunaga kupenda pasipo kutoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, nukta au mkato, hata akanini? Akatoa, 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 akatoa. Na hakutoa kitu kilicho dhaifu, alitoa kitu pekee alichokuwa nacho. Mungu ana zaidi ya trillions of angels, lakini hakutoa malaika. Mungu ana Mikaeli, Mungu ana Gabrieli, Mungu ana Lucifer. Hakuwaona malaika wote kama wanaweza. Mungu ana wazee 24. Mungu ana viumbe vingi mbinguni.
Lakini vyote havina thamani kuliko alichokuwa nacho kimoja. Ukitaka kuwa kwamba unajua unatoa, unachotakiwa, ukitaka kujua unapenda, unatakiwa utoe kinachogusa moyo wako. Ukiona hakigusi moyo wako, hujatoa. Hakunaga upendo ambao hauna kutoa. Never. Wanaoanzaga uchumba wakaka, kuna mstari utafuta, nimeupata. Nimeupata, ngoja. Yes, Yohana wa kwanza 3:18. Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Watoto wadogo. Watoto wadogo ndio wanaopenda kwa maneno bila matendo. Watoto wadogo ndio wanaopenda kwa ulimi bila. Sikiza, watoto is not about the age, it's about the maturity. Hello? Utoto sio umri, utoto ni kupevuka. Kwa hiyo unawezekana una miaka 40 lakini we ni mtoto. Ili tupime kwenye upendo kama we ni mtoto au ni mtu mzima. Yohana anaandika hivi, anasema bali watoto tusipende kwa maneno. Tusiwe watu wa maneno kusema I love you, I love you, and yet you are not ready to give. Upendo wowote una demand giving. Ngoja nikwambie kaka, usiniletee kesi za kusema baba kila dada nikidate naye ananikimbia. Nitakuuliza cha kwanza, unatoa? Sikiza, ukiona huwezi kutoa, kuna mawili: bado hujapenda. Cha pili, bado ni mtoto. Ameandika Yohana. Ameandika Yohana. Ukiona kumtoa date huyo dada ni shida, tena date ya 20,000 tu au 30 ni shida, kuna mawili: hujapenda au ni mtoto. Anasema japo Yohana tena, watoto wadogo Watoto wadogo tusipende kwa neno, bali kwa nini? Wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Tendo na kweli. Upendo una viashiria vyake kujua mtu anakupenda, na kiashiria kimojawapo kwamba unanipenda ni kutoa. Hakunaga kupenda kuliko kutoa. Ngoja niwaambieni, sitakiwi nikulazimishe kumtolea Mungu sadaka, natakiwa nikufundishe namna kumpenda Mungu. Nikikufundisha kumpenda Mungu, kutoa kwako haitakuwa struggle. Lakini nikikufundisha kutoa wakati moyo wako haujaambatana na unayemtolea, hauwezi ukatoa. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alivyoona amependa mpaka amechanganyikiwa Mungu, kilichofuata ni kutoa kwa ulimwengu. Anasema upendo, sikiza, imani Bila matendo imekufa. Upendo ni kitendo cha imani. Wanadamu, ukiniambia unanipenda, ama mimi nikisema nampenda Penzila, the only way Penzila aweze kujua kwamba ninampenda, kuna vitu Penzila ataanza kuviona vitakavyoashiria baba ananipenda. Kwa hiyo nisipotenda hivyo vitendo, ingawa ndani ninampenda, atajuaje kama ninafanya nini? Ninampenda. Kwa hiyo hakunaga upendo usiokuwa na kitendo. Mtu asikudanganye kwamba umemlalamikia huyo boyfriend hapa analia anapiga magoti yake, mimi nakupenda hujui tu. Tunataka tujue. Yaani sio swala, tunataka tujue. Na njia mojawapo ya kujua, kuna vitu ukivifanya tutajua unanipenda. Ndio maana Mungu anasema hivi, moyo wa mtu ulipo ndipo na hazina yake ilipo. Upendo wa mtu ulipo ndipo na mifuko yake, ndipo na sadaka zake, ndipo na kila kitu chake, ndipo na kila kitu chake kilipo. Lakini watoto hupenda kwa ulimi na kwa maneno. Kanisani tuna watoto wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini tukianza kupima upendo wao, kiukweli hawampendi Mungu. Unajua, unaweza kusema ni kwa sababu ya fedha, eh? Lakini kuna muda. Jana tulikuwa tunataka kufanya usafi kwa ajili ya kuabudu siku ya leo. Tulisema ni masaa mangapi? Mawili. Hatukuzidi watu 30. Do you love God? You don't have money. Lakini una nguvu na una muda. Unaweza kumtolea Mungu muda wako. Huo muda wa masaa mawili upo wapi? Unaweza kusema reality sio sehemu yangu. Unapoabudu unampenda Mungu. Mungu ana demand kutoa. That is the principle of love. There is no love if there is no giving. Kitu cha pili, Mwanzo 57:3. Tumefika Mwanzo 57:3, eh? Mtu mmoja nisomee. Au tusome wote, eh?
Akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kwamba
Huo mlango mstari wa 3 tu peke yake. Hapo hapo tu. Yakobo akampenda Yusufu kwa sababu ni mwana wake wapi? Wa uzee. Yusufu akapendwa na baba yake. Lakini kuna kitu kilichoashiria kwamba Yakobo anampenda nani? Yusufu. Kuna kitu mzee Yakobo akakifanya kuonyesha upendo ambao anao kwa Yusufu. Alafu Biblia inasema mpaka ndugu zake wakaona. Kumbe upendo unaonekanaga. Watu wakiwa wanapendana, watu watajua kwamba hawa watu wanapendana. Na kama watu wana pretend, watu watajua tu hawa watu wana pretend hawapendani. Biblia inasema Yakobo alivyompenda Yusufu, kuna kitu akakifanya. Akamtengenezea koti lenye rangi nyingi nyingi. Alafu hilo koti hakuwapa wengine wote, akampa Yusufu. Kwa kitendo hiko cha kufanya, ndugu zake wote wakajua sisi tunapendwa, lakini Yusufu anapendwa zaidi. Biblia inasema wakaona kwamba ndugu yao anapendwa na baba yao. Na Yusufu akajua baba ananipenda. Kwa kitendo hiki baba ananipenda. Sikiza. Watoto ni rahisi kujua kati ya baba na mama nani ana upendo kwao.
Bila hata kusema. Na watoto namna wanavyompenda baba au mama ni tofauti na watu wazima. Unajua una upendo au una upendo. Swala kujiuliza, kwa nini wanamchukia Yusufu? Walitakiwa wamchukie Yakobo aliyetoa. Kwa nini wanamchukia Yusufu? Ni kwa sababu kuna wivu umeingia. Kuna koti amepokea Yusufu hawajapokea wao. Na kwa sababu hawana alichokuwa nacho, chuki inaingia. Ni rahisi ukasema mimi sina wivu. Lakini tukianza kupima, wewe una wivu kuliko mtu mwingine yote. Kwa nini ukisikia ndugu yako amejenga nyumba hutamani kwenda kumtembelea? Kwa nini ukisikia mabaya ya mfanyakazi mwenzako ofisini moyo wasaidiana? Ulipokuwa unamsaidia hakukuwa na matatizo. Ila kipindi ulipokuwa unamsaidia hakukuwa na matatizo. Ila kipindi alipoweza kusogea mbele akawa juu yako zaidi, ulianza kusema huyu jamaa siku hizi anaringa. Ni kwa sababu gani? Kuna sehemu amesogea. Nini kilichoingia kwako? Wivu umeanza kukutafuna. Na kwa sababu wivu umeanza kutafuna, ni dalili mojawapo upendo umeondoka. Wengi tunaosema tunawapenda hatuwapendi, ila tunawasaidia. Mtoto wa kaka yako ambaye ulimtoa kijijini akaja mjini, ukamsaidia akasoma shule za Kayumba, hujampeleka international. Akiwa na feli hauna tatizo. Akianza kufaulu kuliko watoto wako, ndipo kazi utaanza kumpangia nyingi kuliko watoto wako. Akifaulu, kuna level akifika utasema siwezi kukulipia tena ada kwa sababu sina nini? Sina hela kukulipia. Sio kwa sababu hauna hela. Ni kwa sababu unaona kwamba ni threat kwa watoto wako. Nini kinachoingia ndani yako? Chuki juu yake. Kwa hiyo sio upendo uliokuwepo nao mwanzo na practice. Na sio kwamba sasa hivi hauna upendo, haukuwahi kuwa na upendo. Ila ni kwa sababu level yake ilikuwa chini kuliko yako. Kwa sababu hiyo ukasema ninampenda, haukuwa unampenda. Ngoja nikwambie. Unaweza ukatoka leo ukaenda kutafuta tajiri yoyote wa mtaani kwenu, ukaenda kwa mtoto wake, ukasema tajiri, nataka nimsomeshe mtoto wako. Unaweza kufanya hivyo? Kwa nini huwezi kufanya hivyo? Na shule anayosoma ni sawa na shule ya mtoto wako anayosoma. Utasema najiweza. Lakini ukienda kwa maskini ni rahisi kumwambia akakubali. Na wewe ukasema unafanya nini? Unampenda. That's not love. Wakati Mungu anaupenda ulimwengu, kulikuwepo na watakatifu na kulikuwepo na watenda dhambi, lakini wote aliwapenda sawa. Ukiona uwezi, ukiona unaweka matabaka, ujue huo sio upendo, ni msaada. Msaada kila mtu anapokea, lakini upendo sio kila mtu anapokea. Ukianza kuona stori zako ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni sisi, ni mimi, ni sisi, ni mimi, ni sisi, be careful. Be careful. Akitokea mtu ambaye anafanya zaidi yetu au zaidi yako, wivu, chuki, mabaya yataanza kutawala kwako. Utakuwa unatamani, hutamwambia kwamba unamtamania mabaya, ila mabaya yakitokea kwake unafurahia, sio ndani yako unayafurahia. Alafu Yesu anasema mpende adui yako kama unavyoipenda nafsi yako. Ukisoma mistari inayofuata kwenye Mwanzo, Biblia inasema hivi, Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake, wakazidi kumchukia. Be careful nani unataka kushia naye upendo.
Narudia tena, be careful nani umeamua kumpenda. Yusufu alikuwa anawapenda ndugu zake, lakini ndugu zake wanamchukia Yusufu. Hawamchukii kwa sababu ya umri wake, kwa sababu ya vitu vyote. Wanamchukia kwa sababu baba yao alimpenda yeye na sio wao. Baba yao alitoa kwa Yusufu, hakutoa kwao. Yusufu akaota ndoto tena mara ya pili. Akaona nyota na mwezi vinaanguka, si ndio? Akamwambia baba yake. Wanasema wakazidi tena kumchukia. Hawachukii ndoto, wanachukia upendo uliokuwepo ndani ya Yusufu. Sikiza, kulikuwepo kuna Ruben, kulikuwepo kuna Yuda, kuna Simeon, kuna Lawi. Ndugu zake ni wengi. Kina Isakari. Ndugu zake ni wengi kwa matabaka tofauti tofauti. Siku alipoanza kuexpress love kwao, wakamchukia. Upendo haulazimishwi. Upendo is a connection, divine connection. Usitafute watu wakupende. Tafuta rohoni muwe mna connection. Ukiwa na connection na mtu rohoni, haijalishi ana fedha, hana fedha, masikini, tajiri, ameokoka, hajaokoka. Upendo ukianzia rohoni utakuwa kuna connection kati yenu. Yohana 6:70 anasema hivi. Yohana 6:70. Yohana 6:70 anasema hivi: si mimi niliyewachagua ninyi, na katikati yenu kuna nani? Kuna shetani. I think ni mstari sahihi. Yohana 6:70 inasemaje? Si
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi tena shara?
Je, mimi sikuwachagua ninyi tena shara? Mimi sija believe. Sio Petro alikuwa anapendwa sana. Sio Yakobo alikuwa anapendwa sana. Yuda alipendwa sana, na ndio maana alipewa mkoba. Unajua nini maana mkoba? Mkoba ukipungua Yesu hawezi kuhubiri. Kusudi la Yesu alitimia. Kwa nini hajampa Petro? Angempa Petro, Petro angeenda kununua mashua za kutosha za kuvulia samaki. Amwambie Yesu, sikiza nikwambie, wakati huko tunatengeneza faida, ndipo tuichukue tufanye nini? Tuhubiri injili. Yesu akaona, wewe Petro hapana. Shetani. Sema shetani. Shetani yuko na Yesu. Afu Yesu anampa mkoba. Hazina ya mtu ilipo ndipo nini? Na moyo wake. Sikiza, moyo wa Yesu amepewa nani? Usiseme Yuda. Sema shetani. Moyo wa Yesu amepewa nani? Shetani. Mkoba wa Yesu amepewa nani? Shetani. Alafu sio kwamba Yesu hajui. Yesu anajua ni shetani, lakini Yesu akampenda shetani jinsi alivyo. Kwa sababu kuna divine connection. Haijalishi mtu ni mlevi, ni mnywaji, ni mvuta bangi, ni changudoa. Mkinitembelea sehemu zingine ninyi mnaweza mkasema baba sio mchungaji. I have a friend of all types. Narudia tena. I have a friend of all types. Nina marafiki wavuta bangi kweli kweli, but I love them. Nina marafiki machangudoa, I love them. Sikiza, ondoeni udini kwenye vichwa vyenu. Yesu hakuja kwa sababu ya dini. Yesu hakuwa na dini na Mungu hana dini. Unalijua hilo? Uje msijimilikishe huyu Mungu na Yesu nyinyi walokole, sio wa kwenu. Yeyote aaminie, na afundisheni upendo. Yesu hakuwa Mkristo. Never. Hata mitume wake hawakuwa Wakristo. Ukristo ulikuja baadaye sana, baada ya Yesu kuondoka. Ila alipokuwa na watume aliwaambia hivi, enendeni ulimwenguni na yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Means tukiingia mbinguni sio Wakristo peke yake tutakao wakuta. Kuna watu wa madhehebu mengine, Kuna watu wa dini zingine ambao wanamwamini wakuta. Na tuna Wakristo wengi tutakutana motoni. Utakutana na wenzako motoni. Hivi na mimi najihesabia? Ishindwe, nafuta kwa damu ya Yesu. Kazi yote hii alafu niende motoni? Haiwezekani. So the only way is to trust him, not to trust your church. Na tena, njia pekee ni kumwamini Kristo na sio kuliamini kanisa lako. Njia pekee ni kumwamini Kristo na kumjua Kristo na sio kumwamini mchungaji wako, kwa sababu mchungaji wako ni mwanadamu tu. I trust my papa, I'm ready to die for my papa. We shindwa. Hata babako mzazi huwezi kufa kwa ajili yake, unataka kufa kwa ajili ya mchungaji. Na kuna wengine mnajitaga penzila wa Godfrey. We usijiite. Jiite penzila wa Yesu. Penzila wa Kaisi. We mimi nina damu yako? Sina damu yako. Yesu anasema hivi, sikuwachagua ninyi 12 na shetani akiwa katikati yenu ni mmoja wenu. Ukisoma Biblia usisome ule mstari. Angalia level ya upendo aliokuwa nao Yesu. Alafu jiulize kwa nini Yesu alimpenda kiasi hiki. Means Yesu anajua ili niweze kufika ninapotakiwa kufika, siwahitaji watu wema tu, ila namhitaji na shetani pia ili nisogee. I'm teaching a very serious topic. Ili nifanikiwe nahitaji marafiki. Ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui. Nilikuwa nasoma jana, Dr. Agnes utanisaidia, kwenye website moja inaitwa Eppendorf, I think. Eppendorf.com. Nilikuwa nasoma tu na peruzi. Wakawa wamefanya tafiti nadhani mwaka 2013, wakafanya tafiti nikawa nasoma ya mtu alikuwa na kilo 70. Wakasema ndani yake kuna bakteria trilioni 39. Level of bacteria. Ndani wako wengi. Lakini doctor, si bakteria wanasababishaga magonjwa? Unasikia doctor anasema, huyu ni doctor jamani. Hem, tusimame Dr. Buchu. Ni doctor sio wa PhD, ni doctor medical. Anasema tunawahitaji bakteria ndani ya mwili yetu, ingawa hao bakteria pia ni wabaya. Yaani tunayahitaji magonjwa ili mwili wetu uwe stable zaidi kuliko kuwa salama tu hivi. Na ndio maana mtoto ambaye hajakuwa exposed kwenye mazingira, siku ukimuexpose anaumwa na anaweza akafa. Lakini yule ambaye amekuwa exposed kwenye mazingira, kila magonjwa yakija, wale bakteria wamejengewa mechanism ya kuweza kufight na aina nyingine yoyote kali ya ugonjwa unaokuja. Ama sio hivyo Dr.? Niko sawa? Kazi yetu tuna madokta 6 humu ndani. Kwa hiyo nahakikisha kila ninachokisoma na kiko sawa sawa. Asante Dr. Shiji. Tuna Dr. Agnes, tuna Dr. Kama kuna mwingine ana PhD nyosha mkono. Hata Penzira. Basi tuendelee. Anasema hivi, mwili wa mwanadamu, nilikuwa nasoma research, una walivyo test wakasema ana zaidi ya trilioni 39 bakteria ndani ya mwili wako. Lakini hao wanakusaidia ili wewe uwe stable. Hauhitaji tu kuwa na vitu vizuri, pia vibaya vimewekwa ndani yako ili viweze kushindana na kubalance mwili wako. Kwa hiyo wabaya wapo kwenye maisha yetu sio kutuumiza, ili maisha yawe na balance. Mapepo yako kwetu sio yatuumize, ya balance ukuaji wetu wa kiroho. Walevi wapo ili tujue kwamba kuna watu pia sio walevi. Wazinzi wapo ili tujue kwamba kuna neema ya Mungu pia kwa wazinzi, kwa sababu neema imefunuliwa kwetu sote.
Nayo yatukataza tusitende ubaya, tusitende mabaya. Kwa hiyo kama neema ipo na mabaya yasingekuwepo, tusingeweza kuiona nguvu ya neema. Yesu anasema nimewachagua ninyi 12, lakini katikati yenu kuna shetani. Na ninampenda zaidi Yuda kwa sababu Yuda ananisaidia niweze kusogea sehemu. Yuda atasaidia mission nzima iweze kuwa accomplish hapa duniani kwa sababu yake, na sio Yakobo, sio Petro. Yupo mwanafunzi alilala kifuani mwa Yesu, lakini Yesu hamuoni kama ni sehemu ya kumsaidia kusogea. Ukiwapenda wanaokutendea mazuri tu, kuna sehemu huwezi kusogea, lakini ukimpenda asiyekutendea mazuri, kuna sehemu utasogea. Nani unayempenda? Upendo wako umepimwa kwenye nini? Upendo wako umepimwa kwenye nini? Sikiza, akija Yuda kwenye maisha yako, unamfukuza au unamkumbatia? Akija mlevi kwenye kanisa letu, tutamfukuza ama tutamkumbatia? Akija mtu ambaye ameachika, amepigwa, amefukuzwa, kanisa tutamwona kama nani? Kuna watu watatu akija kanisani utawakumbatia. Akija Yuda ukajua na ukaambiwa huyu ni Yuda anaenda kumsaliti Yesu, atakuwa rafiki yako? Akija Rahabu ambaye ni kahaba na ukaambiwa huyu ni Rahabu, utamkaribisha na kumpa nafasi ndani ya kanisa? Akija Sauli ambaye unaambiwa huyu ni muuaji, ameua watumishi watakatifu wa Mungu, akija mbele yako utakamkumbatia? Anania anamwambia Mungu hivi, nimezisikia habari za Sauli jinsi alivyowatenda watumishi wako huko Yerusalemu, na hapa ana barua ya kuhani kuja Dameski kuja kuwaua. Je, Mungu umekosa mtu wa kumtumia kabisa mpaka unamtumia Sauli? Alafu Mungu anasema hivi, hiki nacho ni chombo changu teule. Angalia upendo wa Mungu. Anayewaua watoto wake anasema I love Saul more than anything and even this one is my vessel. Mungu, ninaomba aina hiyo ya upendo. Mungu anamwambia hivi Anania, kuna sehemu Anania huwezi kufika ila Sauli atafika. Sauli ataweza kusimama mbele ya wafalme akashindana nao kuhusu injili ya Yesu wangu. Sauli anaweza akasimama kwa mataifa asiogope kufa kwa ajili yangu, lakini wewe Anania huwezi. Kumbe tusiowapenda wana vitu ambavyo sisi hatuna, ila tunashindwa kuviona kwa sababu ya chuki, hasira, wivu, ubinafsi. Ngoja nikwambie, humu kanisani inawezekana usisaidike kusogea kwenye biashara kwa sababu hakuna mfanyabiashara kama wewe. Lakini nyuma ya ukuta kuna mlevi mmoja mzuri sana. Lakini when you love him au ukimpenda yeye, akiuona upendo wako, kuna channel za biashara ataanza kushare na wewe. Sio kwa sababu nyingine, ulionyesha upendo. Ulionyesha upendo kwake. Hawa watu wana vitu ambavyo sisi tunavitafuta. Mungu akamwambia Paulo, neema yangu yatosha. Means uhitaji kuomba chochote kwangu. Katika watu waliokuzunguka wana kila kitu unachokitaka. You just give love and you will see what will happen. Unataka uponyaji, kuna mtu ana karama, ana neema ya uponyaji, nenda kajiattach naye, atakupa. Kuna watu wana grace ya ndoa, akikutamkia tu neno au akakwambia vitu vya kufanya, huyo mama akikwambia wewe binti ukivifanya tu kwa mtu mmoja umetoboa. Lakini huwezi kuona kwa sababu umefichwa. Inawezekana sio saizi yako, anavaa vibaya, ana muonekano mbaya, inawezekana hanukii kama wewe, lakini ana grace ambayo wewe hauna. Na kwa sababu una wivu, una majivuno, kuna kitu huwezi kupokea kutoka kwake. Na kwa sababu hiyo kuna sehemu huwezi kupiga hatua. Sio kwa sababu umwombi Mungu, neema yake yatosha. Means neema yake iko. Unachokitaka Mungu anasema kipo, kipo.
Kipo katika saiko yako, kipo, ila show love. Sikiza, walipoingia wale wapelelezi katika nchi ya Yeriko, hawakwenda kwa makuhani, hawakwenda kwa watu wa dini, walienda kwa kahaba. Sema kahaba. Kuna makanisa kusema kahaba ni dhambi. Sema kahaba. Alafu yule kahaba walipoingia tu akawajua hawa sio watu wa Yeriko. Alafu akasema tumezisikia habari zenu na tumesikia namna Mungu wenu anavyofanya kazi. Hey. Imagine kahaba can humble herself to the God of Israel. Kahaba. Means kuna watu tunaweza tukaangalia kwa macho ni wabaya, lakini wakirudi magotini usiku wanatoa machozi na kumwambia Mungu niondoe katika hii hali. Sijui natokaje lakini niondoe. Lakini tukija kanisani kwa sababu ya muonekano wao na vaa yao tunawatesa, tunawafukuza. Tunakuwa kama Mafarisayo. Kwa nje ni wasafi, kwa ndani ni wachafu. Ndio maana narudia tena, nileteni mtu yeyote aliyeshindikana huko mtaani. Just bring. Tukimuonyesha upendo wa kweli katika kanisa letu, tukamkumbatia, tukampa kazi, tukampa kitu cha kufanya, tukamshauri. Leo anavuta sigara pati, tunamshauri kuongea kwa upendo, upendo. Tuonyeshe upendo wa Kristo kama watu hawajaja kwa Kristo. Watu hawaji kwa Kristo kwa sababu sisi tunatoa chuki, hatutoi upendo. Mnangoja niwaambie, katika kitu ninachowaomba washirika wa hili kanisa, tupendane sisi kwa sisi. Muone mwenzako kama ndugu yako. Muone mwenzako kama damu yako. Ukimpenda yeye, kitu unachokitoa kwako kikaingia kwake, na yeye pia kitatoka kwake, kitaanza kusambaa kwa wengine. Watasema hili ni kanisa gani lenye upendo wa namna hii? Ndicho ambacho namuomba Mungu kila siku, atupe roho ya upendo. Akasema, huo mstari unasemaje? Hapo hapo tu. Je, sikuwachagua ninyi? Sikuwachagua ninyi? Kuna sehemu nyingine akasema, mimi sio mchungaji wa mshahara. Ngoja nikusomee. Osotarados. Fungua na mimi kitabu cha Yohana 10:11. Yes. Yohana 10:11. Kuna kitu nataka nikuonyeshe aina ya mchungaji mwingine. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Love. Si ndio? Kuna kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Sikiza, sehemu ambapo unapewa upendo unaujua, na sehemu ambapo mtu anafeki upendo unajua. Yesu anasema hivi, mimi ndimi mchungaji wa kweli, lakini kuna wachungaji wengine pia ni wa mshahara. Nitajuaje huyu ni mchungaji wa mshahara? Wakija mbwa mwitu anakimbia. Only way to know you are loved or you are not loved is to see their action. Ukiona matendo yao utajua ninapendwa ama sipendwa. Siku ukatukana, ukanitukana mimi pastor wako, nitakufukuza au nitakukumbatia kukusaidia? Utajua kama napendwa au sipendwa. Anasema mchungaji wa mshahara akiona mabaya anamkimbia kondoo wake. Lakini mchungaji ambaye anajua alichoitiwa, akimuona mbwa mwitu, akiyaona mabaya, hawaachi kondoo wake, atakumbatia.
Sikiza, ili nijue aina ya mchungaji ambaye anakulisha, sitakiwi kusikiliza mahubiri yake. Natakiwa kuona result kwako wewe. Nikiona chuki kwako, nitajua aina ya malisho uliokuwa unakula na nitalijua aina ya zizi unalochungiwa. Nikitaka kujua aina gani ya mlokole wewe ni nani, nikiishi nawe nitajua, na nitamjua mchungaji wako kwa sababu ya kwako wewe. Anasema ukienda mstari anasema, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili ila wa zizi lingine, na kondoo wanaijua sauti ya mchungaji. Means unaweza ukawa na watu ndani ya kanisa and yet they are not, sio kondoo wako hao, kwa sababu hawaisikii sauti yako. Wanaisikia kuna sauti ya mchungaji wao, wanaijua, lakini wanakula katika zizi lako. Mchungaji mwema ni yule anayemuona kondoo aliyeraruliwa na mbwa mwitu, lakini hamuui huyo kondoo. Anatafuta dawa anamkava, anatafuta malisho anampa, alafu huyo kondoo ananenepa, anakuwa kondoo mkubwa, alafu anaongezeka value na bei, anaweza kumuuza kwa bei nzuri. Mchungaji mwema ni yule anayethamini kondoo wake. Analisha aina ya chakula kwa sababu anajua kuna siku hawa kondoo watanipa faida katika zizi. Kuna sehemu Yesu akatolea mfano akasema kulikuwa kuna Myahudi mmoja anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Alipofika njiani wakamnyang'anya, si ndio eh? Wakaja majambazi wakamnyang'anya. Alafu Biblia inasema akapita kuhani, akapita naye wapi? Mbali. Akapita Mlawi, naye akapita naye mbali. Alafu akaja Msamaria, mtu asiyekuwa Mwisraeli, akamweka dawa jeraha zake, akamchukua, akampeka nyumba ya wageni, akamgharamia. Sikiza, unaweza ukautafuta upendo kwa walokole, usipate upendo kwa walokole, ukapata machozi kwa walokole. Usije ukasema baba nilimwamini kwa sababu mlokole. Sikiliza, upendo hauna division. Upendo is a connection. Ukimpenda mtu kwa roho, amekurarua utampenda, hajakurarua utampenda. Imagine katika watu 12, mbali na Yuda kuna mwingine ameingiliwa na shetani. Anaitwa nani? Petro. Anamwambia baba, huwezi kusulubiwa. Hauwezi, hauwezi. Alafu Yesu anamwambia hivi, nenda nyuma yangu nani? Shetani. Alafu muone Yesu akimlaumu Petro ingawa amekuwa possessed na nguvu za giza. Ni Biblia tu imeandika vizuri. Inawezekana Petro alikuwa anamtukana hadi Yesu. Alafu Yesu amfukuzi. Nitajuaje una upendo? Nikiona chuki, nikiona hasira, nikiona wivu, nitajua hakuna upendo ndani yako. Unataka kufika mbali? Practice upendo. Practice upendo. Ukimwona mwenzako hana nguo, mpe nguo. Ukimwona mwenzako hana chakula, mpe chakula. Usije ukamtolea Mungu sadaka, lakini katikati ya ndugu zako kuna watu wana shida ya kufa, huwasaidii. Lakini kanisani, you are the best to give. Unampendaje Mungu usiyemuona wakati ndugu zako unaowaona huwapendi, na unataka Mungu akufanikishe? Kitu cha mwisho, andika. Upendo ni roho. Upendo ni roho. Fungua na mimi kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili, eh? Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7. Timotheo 2 Timothy 1:7. Biblia inasema hivi, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Tumefika wote?
Bali ya nguvu na ya moyo wa kiasi. Anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Kitu cha kwanza, fear ni woga. Fear ni roho. Fear is a spirit. Woga ni roho. Alafu nguvu ni roho. Alafu upendo ni roho. Alafu kiasi ni nini? Ni roho. Anasema lakini bali Mungu hakutupa roho ya woga. Sikiza, kwenye woga ukianza kuona unamchukia mtu, ukianza kumuona umpendi mtu, unamuogopa. Hello? Hello? Ukianza kuona haumpendi mtu, unamuogopa. Kuna kitu ambacho anakifanya kinaanza kukuletea mashaka wewe. And that is a spirit imeshakuvaa. Lakini anasema hivi, mtu mwenye roho ya upendo haogopi roho ya woga. Haogopi mtu akisogea. Hana wivu, hana kinyongo, hana chuki, kwa sababu nguvu aliyokuwa nayo ina uwezo wa kuvuta anavyovitaka yeye. Roho ya upendo haitamuogopa. Unajua kuna makanisa akiingia mchawi wanamfukuza. Sasa nini maana kuwa na kanisa? Wanakuta, bwana, tumesikia wewe ni mchawi, tumejaribu kuambia uache uchawi, hutaki, sasa tunakufukuza katika kanisa letu, hatukutaki. Ama wewe unaabudu mizimu, kwa hiyo tumeona bwana wewe hatukutaki. That is a spirit of fear. Unamuogopa. Then hauna roho ya upendo wala nguvu ndani yako. Ukianza kuona ofisini kwako kuna mtu unamuogopa, jua roho ya upendo haipo ndani yako. Paul anamwambia Timothy, sikiza Timothy, ukitaka kufika mbali usiwaogope watu, ila wapende watu. Ministry yako unataka kuwa kubwa, Timothy, sikiliza, kama unataka kuwa kama mimi baba yako wa kiroho, sikiliza, usiwaogope watu, ila wapende watu. Kwa sababu gani? Kupenda ni roho. Kwa hiyo muombe Mungu akupe roho ya upendo ndani yako. Ukiwa na roho ya upendo ndani yako, kuna sehemu utakuwa unasogea na hakuna kukushika. Lakini usipokuwa na hii roho ukalazimisha kimwili, utakwenda na hisia. Sikiza, hisia zinakufaga, ila kitu cha kiroho hakifi. Penda kwa upendo, penda kwa roho, usipende kwa hisia. Ukipenda kwa hisia utavutwa na vitu ambavyo mtu anavyo na sio connection ambayo iko ndani yako. Nikimpenda Beatrice kwa sababu ya hisia, kwa sababu Beatrice ananinunulia chakula, ananinunulia kinywaji, ananilipia nauli, si ndio? Nimevutwa kwake na hisia. Siku Beatrice akiacha kufanya anavyovifanya, upendo katikati yetu umefanya nini? Umeisha. Lakini nikimpenda kwa roho, afanye asifanye, nitampenda. Alafu sitakuwa na mashutumu juu yake. Lakini pia Beatrice akosee asikosee, bado nitampenda. Kilichonivutia kwake sio kingine, ni upendo ambao upo ndani yetu. Na kwa sababu hiyo hata uniletee mabaya yake, sitakuwa mbali na Beatrice. Nitakachokifanya, nitakuwa karibu naye na kumuonya, kwa sababu sijavutwa na hisia, nimevutwa na upendo. Na kwa sababu upendo ni roho, nimetafuta kwanza connection ya kiroho kabla sijachukua hatua ya kimwili. Sasa wengi tunavutiwa na hisia, na kwa sababu hiyo asipofanya sawasawa na desire zako unaumia.
Na ukiumia hutamani kuwa na huyo mtu karibu tena, unamweka mbali. Ni kwa sababu ulisema unampenda, sasa hivi unamchukia. Haukuwa upendo, ulivutiwa na hisia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda akatoa. Hatukufanya chochote ambacho kilimpendezesha Mungu. Alitupenda jinsi tulivyo, na mazagazaga yetu alitupenda, na aibu zetu alitupenda, na mabaya yetu alitupenda. Unataka kufika mbali, wapende maadui zako. Wakorinto 1. Wakorinto 1:13. Yaani Wakorinto wa kwanza 13. Ngoja nisome. Wakorinto wa kwanza 13. Na kusomea. Tumefika wote? Tuanze mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni. Haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo haufurahii udhalimu. Ukiona mabaya kwa mwenzako, mwenye upendo afurahii mabaya ya wenzake, lakini bali hufurahi. Ama haupo, nitajua hauna upendo. Lakini walikuwa wana triki moja, anasema baba, naomba tusali tumuombee mama Weja. Anakuvuta uingie. Ehe, nini? Mama Weja ni mwizi sana. Yaani kwanza ni mgomvi. Tuombe. Yaani hiyo tuombe sio kwamba anamaanisha kuomba, alitaka uweze kusikia. Unashangaa mnapiga masaa 6 story ya mtu, alafu mnaomba dakika 3. Au amuombi kabisa, anasema bwana huyo kwanza ameadhibiwa na nani? Na Mungu. Sikiza, Paulo anatuambia upendo hautakabali nini? Mabaya. Hauhesabu mabaya. Ukiingia pale getini, dada amevaa nguo kamebana. Kuna kanga zinaandikwa usimtie aibu, unamtia aibu Yesu. Usimtie. Sikiza. Ukimwona mtu kama huyo kaja kwenye kanisa letu, si ndio? Au kwenye nyumba ya ibada, mfuate kwa upendo. Mwambie tunaweza kuongea kidogo. Sawa. Mwambie kanisa letu tuna deliverance. Sasa kwa hiki kinguo unaweza nguvu za Mungu zikakushukia na usijue. Sasa nakushauri kama una kikoi ujifunge, ili kikitokea chochote iwe faida kwako. Una amani, lakini nisamehe kama nime nini nimekukwaza. Lakini akiingia tu kuna mama uwe na adabu unapokuja nyumbani mwa Bwana. Upendo hustahimili yote. Sikiza, nasema na kwa ushers, don't do in this church. Narudia tena kwa wamama wa kanisa hili wote, yeyote atakayekuja kwa namna yote, mfate kwa upendo. Ukiona hauna roho ya upendo, mtafute mwenye upendo akaongee naye. Na mkikosa kabisa, njoo kwangu mimi. Mwambie baba, kuna mtu kaingia, lakini alipoingia ingia na leo baba umesema ni kichwa kwa kichwa, ni hatari sana humu ndani. Huwezi acha. Sikiza, hamjui Mungu anawatoaga watu wapi. Hamjui Mungu amemgarigisha usiku kiasi gani asipate usingizi.
Ili aje kulisikia tu neno lake moja. Alafu wewe unasababisha kuwa kikwazo asilipokee neno la Mungu kwa sababu ya mapokeo yako. Na ngoja nikwambie, hivi unadhani Mungu ana shida na wewe kuwa uchi? Narudia tena. Eti kwamba Yesu atasema, yule dada amevaa kimini, hebu nimwangalie. Yesu. Yesu. Au Mungu. Sikiza, tunafanya ni kwa ajili yetu sisi, sio Mungu. Halo? Tunafanya kwa ajili yetu nani? Sisi wanadamu, na tena ni kwa sababu ya matamanio yetu. Sio matamanio. Unamtega Mungu. Eti usije nyumbani kwa Mungu. Wewe, hii sio nyumba ya Mungu. Mungu anamwambia yule mama, na muda utafika waniabudio halisi hawataniabudu katika nyumba ile wala katika mlima ule, wataniabudu. Ili ni design tu tumetengeneza tukutane. Wewe kwambie, unakutana hapa mara ngapi unakuwa hapa? Ni siku moja kwa masaa matatu. Siku nyingine utembee na Mungu. Kwa hiyo unakuja kutembea na Mungu ukiwa kanisani tu hapa. Sio kweli. Hii ni sehemu ya kukutana watakatifu na kulishana neno la Mungu. Lakini hekalu lake takatifu halisi ni mwili wako, ndani yako. Upendo haujivuni. Ukianza kusema sisi tumeokoka sana, wale hawajaokoka, sisi ni wa kiroho sana, sisi tunaomba sana, sisi tunafunga sana, hauna upendo ndani yako. Upendo haujivuni. Upendo haujivuni, wapendwa. Upendo hauna kelele. Upendo ni taratibu. Taratibu. Mstari wa 8. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika. Ukiwepo unabii wa aina yote ndani ya upendo, mtajua huu unabii ni wa ukweli au sio wa ukweli. Unajua ni kwa sababu gani kile unachoambiwa unaitika ndio? You don't have love. Anasema ukiwepo unabii utabatilika. Biblia ya Kiingereza imetumia neno nzuri, they shall fail. Hautaweza kufanya chochote kwa sababu ya upendo. Anaendelea anasema zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Yaani maana yake upendo ni zaidi ya hekima. Mkiwa mnaongea tu, mkiwa na upendo, hamtatumia akili zenu wenyewe. Mtajua Mungu yupo katikati yetu na Mungu ndiye atakayefanya shauri katikati yetu. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Anasema ijapo ile kamili itabatilika. Love your neighbor more than anything. Wapeni watu vitu. Wapendeni maadui zenu. Unataka kusogea kwenye chochote unachokifanya hapa duniani, cha kwanza kuwa na upendo. Kuwa na upendo. Ukishaweza kusamehe, kinachofuata mpende uliyemsamehe. Kama ambavyo Paulo anamwambia Timothy, mwanangu, ukitaka kusogea hakikisha you have this spirit of love in you. Ni maombi yangu mchana wa leo, Mungu akaachilie roho ya upendo ndani yako. Nikiongea hivi ninamaanisha uwe na upendo wa kweli. Usiwe na namna nyingine yoyote ya chuki ndani yako. Kila roho ya hasira, roho ya wivu, roho ya kujivuna, roho ya kujiona wewe ni bora kuliko wengine isitawale kwenye maisha yako.
Lakini Mungu aachilie roho ya upendo. Kama ambavyo Yusufu ikafika muda akawalisha ndugu zake waliokuwa maadui zake, akawapa na miji waweze kukaa, ni kwa sababu alipractice upendo ndani yake. Na mimi ni maombi yangu mchana wa leo, kwa sababu ya hii roho ya upendo, Mungu akakiongeze kikombe chako kwenye kiwango cha kujaa na kusukwasukwa. Kwa sababu ya upendo, usiwasaidie watu kwa sababu ya uhitaji tu, ila ukatoe kwa sababu ya upendo. Usiwagawe watu kimagrupu, ila ukawagawe watu. Usiwagawe watu kwa namna yoyote, ila ukawape watu vitu, sio kwa sababu ya uhitaji, ila ni kwa sababu ya upendo ambao uko ndani yako. Huyu roho ambaye anafanya kazi ndani yetu akajifunue mchana wa leo kama roho ya upendo ndani yako. Biblia inasema ombeni lolote, ombeni lolote, hata hii roho ukihitaji, Mungu yuko tayari kukupa. Na mimi nina maombi yangu mchana wa leo Baba, kwa yeyote ambaye amenyosha mkono wake kwa ajili ya kupokea hii roho ya upendo, yeyote ambaye ana struggle na hasira, yeyote ambaye ana struggle na wivu, yeyote ambaye ana struggle na hasira za magomvi, yeyote ambaye amejaribu kuacha kile ambacho anatamani kuacha ameshindwa, yeyote ambaye amekuja mchana wa leo nafsi yake ikiwa imeinama, ndani yake akiwa amewabeba watu, kukiwa na picha za watu ambao amejaribu kuwaachia wameshindikana, anajua yuko sawa, lakini ni wivu ambao unamwendesha, ni hasira zinazomwendesha, ni kiburi kinachomwendesha. Kwa sababu ya neno lako Baba, ninaiachilia hii roho ikaingie ndani yao. Ninaondoa kila aina ya roho za woga, roho za kisasi, roho za wivu, roho za chuki. Kwa sababu tu amezidiwa kitu na mtu fulani, chuki zimeingia. Na wengine wanasema naenda kukusemea kwa Mungu wangu, lakini sio kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya chuki. Yeyote ambaye ametawaliwa na wivu na chuki kwenye maisha yake, na Mungu umempa nafasi ya kuwepo katika hii ibada, ninaondoa hiyo roho ndani yao. Ninaondoa hiyo roho ndani yao. Wivu usitamkwe kwao, majivuno yasitamkwe kwao, ugomvi usitamkwe kwao, ila amani na upendo vikatawale kwenye maisha yao. Wanapoondoka mahali hapa Baba, I release this favor. I release this favor. Ninaachilia hii roho ndani yao. Ninaachilia hii roho ndani yao. Ninaachilia hii roho ndani yao. Yawezekana wamekuomba vitu vingi, lakini Baba leo ninakuomba roho ya upendo ikashuke ndani yao. Roho ya upendo ikawaguse maisha yao. Namna ambavyo watarudi kwa jamaa zao na ndugu zao, waka experience aina ya upendo ambao hawajawahi kuwa nao. Wale ambao walishindwa kuwasamehe, walishindwa kufanya nao tena kazi, walishindwa kuwa nao, Baba, wakawe na wa upendo zaidi ya upendo ambao walikuwa nao Yonathani kwa Daudi. Kama ambavyo Daudi anasema baada ya Yonathani kufa, na Yonathani alinipenda zaidi ya upendo wa mwanamke. Anasema Yonathani, ingawa baba yake alinitafuta kuniua, lakini Yonathani alikuwa na upendo zaidi ya upendo wa mwanamke. Baba, upendo ni roho.
Hawa watoto wako wakawe na upendo ambao hawajawahi kuexperience. Baba, ukatupe namna ya kupendana sisi na sisi kama watoto wako humu kanisani. Tukaone madhaifu ya mwingine ni madhaifu yetu. Tukaione shida ya mwingine ni shida yetu. Tukaone machozi ya mwingine ni machozi yetu. Tukaone furaha ya mwingine ni furaha yetu. Yeyote tukimwona anasogea, tusianze kumrushia mishale. Tukimwona Mungu amemuongeza, tusimsababishie sababu ya yeye kuwa mbali na sisi kwa sababu ya wivu, ila asogee karibu na sisi. Na yeyote ambaye Mungu utamuongeza asijione yeye ni bora kuliko wengine, asijione yeye ni bora kuliko yeyote, asijione ni kwa akili zake, lakini ndio azidi kunyenyekea zaidi katika mbawa zako. Baba, sina shida na sisi kutuongeza, ila nina shida ya sisi kunyenyekea kwa baraka ambazo Mungu utatupa. Na Mungu, bila upendo utatuongeza sana, lakini tutavipoteza sana kwa sababu tutakuwa hatuna upendo ndani yetu. Na Mungu unampinga mwenye kiburi, unampinga mwenye kiburi, unampinga mwenye kiburi. Baba, ondoa kiburi ndani yetu. Tuumbie moyo uliopondeka, tuumbie moyo uliopondeka, tuumbie moyo wa nyama, tuumbie moyo wako wewe. Ule moyo wa upendo ndio ninaoitia mchana wa leo. Umesema ombeni lolote. Baba, ninakuomba ili moja, upendo katikati yetu, upendo katikati yetu, upendo katikati yetu, upendo katikati yetu. Baba, nibadilishe moyo wangu, niwekee moyo wa upendo. Nibadilishe moyo wangu, niwekee moyo wa upendo. Kuna sehemu unanipeleka lakini siwezi kufika nikiwa na aina hii ya umoyo. Ubadilishe, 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 ubadilishe. Na kila moyo wa mtoto wako ambaye yuko hapa mchana wa leo ukabadilike na kuwa moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya, moyo wa kutafuta wewe. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.